Sunday bana, kila siku natuona hapo kwenye mbudu yako hapo ama kamenje yako hapo hivyo tenje yako safi. Jana tu washata hapa hivi wana Gumzo Uarabuni. Bana jo, jina kubwa lebo kubwa Sole Matopa. Bana jo, pande yangu wa kulia
Atakuja nikani man. Wagwan wagwan man. Hapa hivi ni Kwach 001 first of his name. Kama kawaida tunasema kutoka wapi? Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Shukrani sana kwa support yenu na tunapenda venye mna subscribe tupo like tu bila jasho man. Tunashukuru bana ma comments zenyu bana za motivate daily na daily bana. Shukran machaji na manyonyo.
Woza maana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni. Podcast ni moja. Podcast ni gani?
Gumzo Uarabuni.
Gumzo Uarabuni. Karibuni sana. Leo umetuandalia nini Matopa sha?
Nakwambia bana, unajuaga Lulu Hassan yake lazima ngojea akolektiwe, apikiwe ndio akuje paku. Lakini sasa mimi nawapakulia kitu hapa, tumepika wenyewe, tumechafua wenyewe, tunaanguka nayo. Bana, mimi nauliza ni aje ama nasema ni aje, men in Gulf country sana sana Qatar, Doha, stop. Yani watu wapunguze kuwa ma sex slave.
Sex slave tena.
Unamaanisha nini?
Yani vijana bana, bebwe na ngono design inafika mahali hadi unaekelea ATM yako kwa poko bana pale.
Ati?
Wewe unataka tu short kwa mwezi ama short kwa wiki ama mara nne. Yaani ile ATM kuliko ati ganji yako ikiingia wewe ndio unaipokea kwanza. Kwanza inalipa nini? Senye. Ni vitu zina happen.
Bro Muri anafanya hivi. Bro Muri anafanya hivi.
Kuna wamori wanafanya na ni wengi sana. Ni wengi sana. Hiyo ni kama kujiingiza, yaani umejigeuza, inaitwaje kwa Kiswahili?
Dildo.
Slave. Walking dildo bado, umejigeuza walking dildo bado. Alafu bado yani umejiweka, yani wewe ni slave wa sex. Juu akili yako yote umeweka kwa ngono. Fika mahali mshande yako, yani kitu ya kwanza umewekelea kwa ngono, yani watu unajuagaje, weekend mimi naenda na gonga.
So unasema tusipende ngono ama unasema nini?
Nishalipa. Si ati msipende ngono, wewe penda ngono lakini isifike mahali ile timu yako ni yako wewe mwenyewe, lakini isifike hiyo point na tunaenda kuiekelea sawa juu ya nginyo.
Kweli, mayuto akiwa jana.
Watu wajanjaruke hapa, ndio maana unapata mtenge pale mtaani bana, wanajenga kujenga, watakosaje kujenga na sitakosaje kuanguka?
Hiyo kitu isikufanye mtumwa yani.
Basi hiyo ndio jina nilikuwa natafuta. Geuke ati mtumwa bana, ndugu yangu pale.
Yaani bro sasa anafanya hiyo design. Unajua mimi nasikia ni kama video kama drama bana.
Ai, watu wame upgrade huku.
Unajua
Ai, watu unajua ukikaa na watu unasikia mengi.
so kama hutaki wafanye hivyo, unataka wafanye aje?
Cheki wewe fanya aje, eh? Kama yenyewe lazima ukulane. Eh? Na udai kutafuta hako kamoja ukagharamiki yake. Wewe endaga tu basi mara once once, lakini isifike basi mahali hatunaekelea asset yako pale.
Lakini Matopa, tofauti ni gani? Uko na huyo mmoja mwenye unaekeleanga ama uko unanunua, tofauti ni gani?
Sasa nikwambiaje? Sasa unajua akiona ATM yako hata akikuosha utamblame umblame aje?
Sasa si hata mimi naona afadhali huko kwingine juu unamlipa mnamalizana.
Afadhali uwekelee ATM. Ah, bana.
Juu, hebu mara kwache, hebu pigie hesabu.
Yes.
Hebu imagine uko na msupa, si ndio? Huyu msupa anataka kushukwa, atataka hata ndo kwanza utaekelea resources mingi zaidi na
Sasa mimi nasemaje?
Hizo mahesabu tunazijua venye
time na kila kitu.
Semani.
zinaendaga. Eh.
Sasa wewe unaona ni gani afadhali? Afadhali huyo mmoja mwenye unaekeleanga mwisho wa mwezi mshahara wako, hata si mwisho wa mwezi, ukipiga hesabu hizo ganji umekuwa ukitumia ndio mwezi ishi ya kushukwa, sijui umempeleka out, sijui umemfanyia nini.
Sasa huyo
By the time inafika mwisho wa mwezi,
sawa basi, cheki, usiende tu ununue mzigo huyo Mfilipino mara moja kwa hiyo mwezi na 200 basi story iishe.
usinunue, hakuna mzuri, hakuna msupa.
Mzee, mbona unabuya? Mbona unabuya?
Hapana juu, hata nikwambie ni aje, umekele ile ATM pale, si ndio? Pale panauzwa tei, pale bado pa senye. Haya kidogo nakwambiaje, ile keroma bado mliminya, si anahesabu pale eh?
Si unataka nyapusi, lazima uende hasara mzee.
Ah, lakini si hasara hiyo design hiyo nayo sikubaliani.
Buda, ukitaka starehe lazima uende hasara.
Watu waache kukua watumwa wa ngono.
Hata ukitaka kuendesha gari lazima uende kwa duka na pori yako lazima itoboke.
Kwani naachaga ATM huko hivyo kwa shuru.
Na kama umechukua loan.
Yeah?
Na ukichukuaga loan.
So nataka kuniambia hadi watu wachukue sasa, wachukue pudeshi ya loan.
Buda, si watu kuna malon huku job dash msee.
Afadhali kuwe na loan kwa Shylock basi unaendea pudeshi, lakini si ati yenyewe poko kona bibi yako na akachujwa akashikwa achujwe mzee. Najua anaweza dandiwa aondokee ama azamishwe huko deportation. Wewe sasa tena nianze tena upige mwezi mzima bro yangu. Kabla cheki.
Kiendacho kwa mganga akirudi.
Sasa ashakuwa hadi mganga.
Si ndio akipigwa yeye aende nyumbani ni hivyo, hiyo uhesabu
Juzi tulikuwa na wazungu, leo tuko na Mswahili. Ai, Mungu wangu.
Nakwambia si rahisi.
Eh?
Lakini Matopo umesema, unajua mimi hii story bado inanishangaza na hata sina say yani.
Eh.
Kumbe sasa unajituma hapa nje kwa street.
Eh. Watu wanajituma vibaya ndugu yangu, watu wanasema ni kubadilisha game.
Hiyo ni mpya nimesikia.
Ni mpya hii.
Na kama kuna wase kama wewe nafaa unanipointia penye wako, nenda nikaongeleshe personally. Kuna 1 2 3 nataka kujua. Nifanye research yangu kwanza vizuri ndo nijue.
venye wanafanya hii kitu.
Wenye wanafanya hivyo, yaani wanakuwaje successful kwa hiyo mishoni? Nataka kujua hiyo mishoni yao iko successful iko aje.
Wanataka kujua vile kunaenda.
Wenye kunaenda kwa ground, unajua?
Sasa mwezi Lulu Hassan wanataka kudiping kama Mohamed Ali jicho pevu.
Lakini mayouth wakuwe tu wajanja. Hizi vitu si lazima kwa saa hii. Saa hii tujikakamue, tutafute ganji. Hizo vitu ni vitu zitakuja. Si mko tu kaa sisi wanagumzo.
Bana juu.
Tumetulia, tuna mambo mingi. Wewe piga mboka yako, rudi utulie, ukitaka kuzurura zurura, mambo ya wasichana achana nayo. Utapotea.
Tafadhali basi ulipiage Netflix unaona kutoka poka.
Watu wanakufa na ukedi huku juu ya mamdemu.
Mambo ya wasichana nayo tutawachana nayo hapo kidogo. Hapo kidogo hapo jiongelee.
Sema sasa kila mtu akunywe brufen yake.
Ndio maana unataka kujua wako aje successful. Kwa unataka kuingia kwa hiyo kikundi.
Kwa hiyo sasa ndio unaingia kwa hiyo kikundi. Wajua ukifanya wajua ukifanya research ndio unajua hizo vitu vizuri, unajua pros and cons.
Kwa nataka kuingia huyu.
Hii story nimesikia leo. Sasa sijui.
Lakini wewe kocha unatupima. Hiyo time yote umekaa Doha. Unaenda kuniambia jinsi vitu zinafanyika. Kumaanisha wewe unazifanya ni kutupima unatupima.
Kwa sababu ni victim.
Huyu ni victim huyu.
Hapana, pia nataka tu kujua vile sana peleke hizi mariba zao.
Bana juu wenyewe kitu mimi nitasema tu wenyewe. Sikuwa tu mwango. Wewe jijenge, wekelea hustle yako kama unaekelea. Sawa. Support familia yako kama una support. Na wewe mwenyewe sana sana. Eh? Hata ukinyimaga wale wengine usijinyime tena sana.
Ni kweli. Watu wafanye.
Usijinyime tena sana. Usikule kuku na waba hapa. Watumia watu do yako yote huko nakula nyama pale. Ai wewe, asi. Hapana bana.
Na mimi sasa kama YouTube kuna story fulani ilikuwa imenitia maana, unajua? Ndio nasema mtu hafai kujinyima, mtu hafai kufanya nini. Kila mtu hapa kuja hapa Qatar, kila mtu anakuja na expectations zake za maisha, unajua?
Bana.
Na hata si expectations za maisha peke yake. Expectation kwa kila kitu.
Kesho ni kibao.
Unajua?
Kweli.
Unajua expectation inamaanishanga nini kwanza? Hiyo ndio sasa kitu moja mbaya na wasema expectation. Expectation inamaanishanga umelock akili yako kwa kitu fulani na hauoni mbinu nyingine yote, hauoni end game yoyote ingine, ni lazima uachieve hiyo.
Lazima ni achieve hii.
Na unajua haikwangi vako poa. Hautaishi maisha ingine polite, hautaishi maisha ingine yenye imetulia, ati maisha bila stress.
Utakuwa umekaa hivi yani.
Juu wewe unaangalia ni aje, wewe
Umefocus na kitu moja yani.
lazima target yako ikue ni ile kwa life tu, kama ni kwa
Kweli. Yaani ikihata kidogo wewe yuko.
wewe huko. Juu unajua kuna kitu moja mimi nasemanga. Mi nahandling expectations za watu mimi siku hizi. Mimi nasemanga let them. Mimi natumianga hiyo principle. Ati principle.
Siku nini sikia?
Ndio mimi nasemanga let them. Unajua ni aje? Mimi situmii, mimi natumianga anticipation. Anticipation ni aje? Na expect kitu ifanyike, lakini sijui nini itafanyika. So akili yangu iko free kufanya ile chenye itafanyika.
Free, yani it's a free mind, yani
Juu expectation na reality ni vitu mbili tofauti. Expectation ni umeweka kitu hapa hivi, target yako iko hapa, lakini reality iko wapi?
it's a target.
Iko hapa. So hapa katikati nini inabaki? Disappointment.
It's a point.
Lakini ukikuwa anticipation, wewe una anticipate ni aje? By the time natoka hapa hivi girl, nitakuwa nimejijenga, nitakuwa nimejifanyia kitu. Lakini reality ukipata, unapata reality iko mahali Hapa hivi.
Kwa size yake.
Una get? So mimi ndo mimi husemanga, mimi natumiaga principle ya let them. Ati nyinyi mnataka kwenda kuserereka na mnaona ati mimi hamtaki kuniita ati niende nikaserereke na nyinyi mna expect tukienda kuserereka ati tutafanya fanya hivi. Ah, mimi shieni. Let them. Denge akiniambia ati yo ati ameniwekea ma expectation mingi, ati na anafaa nimbaie nini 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 nini. Wacheki wale wenye walikuwa wanabaia watu nini nini. Enda kwao huko hivyo. Let them. Wacha kufanyia kitu yenye wanataka kufanyiwa.
Hawako kushukisha nywele, kukubaia mawigi.
Hao wacha wakushukishe manywele. Na unajua hii mimi nili approaching hii, nilifika kwa hii inaitwaje? Hii morali yangu hii ya nini?
Ulifikaga hiyo area juu ya
Kuna kitu kingine nilisomanga inaitwa Pygmalion Effect.
Si nini?
Pygmalion Effect.
Yeah.
Pygmalion Effect ni ile bako yenyewe ukikuwa na watu, tuseme kama niko na wewe, nimekuangalia, ni venye na believe kukuhusu. Nikibelieve kukuhusu in a certain way ina affect nini venye mimi na kutreat. Si ndio? Na ikiaffect venye mimi na kutreat, wewe pia utabelieve venye nimekuweka. Na wewe utaanza kujitreat venye nimekuweka.
hivyo hiyo.
Kwa mfano tuseme hivi, mimi ni mwalimu wa shule, mimi nafunza dada, nimepatiwa wanafunzi madanda, wanafunzi wanasemekana ni madanda, si ndio? Kwa akili yangu nimesha believe hao wanafunzi ni madanda.
Danda.
Nikianza kuwa treat na treat kama madanda, hao wanafunzi watakuwa na believe hao ni manini?
Danda. Danda. Madanda.
Madanda. Watakuwa na jitreat kama madanda na watakuwa wananipatia feedback gani?
Madanda. Mamwere.
Za mamwere tu. So na get you believe ndio maana mimi sitaki kusikia opinion ya watu sana sana ndio sasa kaka, wewe fanya venye unataka kufanya, juu nikisikia opinion yako in the long run nda achieve chenye ulikuwa na prophesy.
Lakini ifai hivyo, ifai inaku affect. Itaku affect wewe ukiacha iku affect.
Ndio nakwambia, na mimi sipendi kusikia, usiposikia ita perfect.
Usikie na shida. Shida ni ukubali kenye mtu amesema opinion yake ku affect.
Tusikia ndo shida kubwa.
Si hatuongei kuhusu opinion.
Bana, siwezi kwa hii dunia lazima utasikia.
Tunaongea kuhusu expectation.
Si opinion.
Ni sawa kwa hiyo expectation hufai kuacha expectation ya mtu mwingine iku affect wewe. Juu watu kila mtu ako na expectation.
Whether you like it or not, itakuwa affect. Wewe ni binadamu, hiyo ni kitu moja ya kwako ujua.
Wewe ni binadamu, hiyo ni kitu moja sababu nasema sana. Wewe ni binadamu, which means uko na power, uko na power, uko na power wewe mwenyewe.
Male nimekurada, nimekurada, nimekurada.
Eh, hiyo ndo point yangu. You have power to let it affect you or not.
Kweli?
So we choose is affect. Juu kama ni ukisema ati kusikia, watu lazima watasema, lazima
Ya kubonga nayo watabonga.
Lakini ukipata ule mse mmoja mwenye anatumia hii Pygmalion Effect vizuri kwako, inaweza
watu lazima wata expect.
Inaweza
kujenga. Ule mse mwenye anajua ni aje, useme kwa mfano Matopare anacheza ball, si ndio? Pate Matopa akicheza ball. Kwanza tunasikizana ni aje Matopa unacheza ball. Tumesha hiyo kitu chini, tumeweka hiyo kitu chini, Matopa anacheza ball.
tumeagree
Si kati unacheza ball.
Dimba.
Matopa akicheza ball vipoa, nampatia nini? Moral. Namwambia ni aje kaka, jana ulicheza ball poa jana sana. Unacheki? Jana ulicheza ball poa jana kwanza ball, yaani ma positive nini injection na negative pia unampatia wakati amefogodha.
Vibration. Lazima unamdunga ile wakati amefogoka.
Una get? So si ati matter of usisikie kila mtu. Ukipata ule mse mmoja tu mwenye expectations zake na wewe zina vibe, zina rhyme.
Zina rhyme, zinapelekana.
Lakini mimi nikipata ati expectations zako unaziweka ziko huko juu na mimi reality iko hivi, mimi natumia nini? Let them. Wewe fanya venye unataka man.
Kanyaga.
Kanyaga venye unataka juu mimi na yeye hatuko kwa vibration moja.
Kweli. Kweli hatupelekani hata kidogo.
Una get?
Tuko mbali sana.
Nangao.
Na hii swali moja nilicheki boys fulani akiulizwa, ilinibamba sana juu nataka kusikia perspective yenu.
Mhm.
Sijui mtasema nini, lakini
So utajua tukisema.
uko na moti gari, si ndio? Uko na mkoro wako na wife wako. Sasa si mnaenda kuingia kwa gari hivi, bibi yako amekuja amekaa hapo mbele, mkoro wako pia anataka kukaa hapo mbele na yeye. Sasa kwa hii scenario, huyu youth like bibi yake alimwambia, mimi sishuki, mimi siwezi kaa nyuma, mimi ni bibi yako, wacha mamako akae huko nyuma, hujaoa mamako. So nikajiuliza swali, ukiwa umeoa na uko na mamako, ni mgani atakuwa priority? Yaani ni nani wewe unaweka priority kwanza kwa hiyo situation?
Ni kwa mfano tuseme Kama tuseme, unajua sisi kama si kitambo maenzi zetu huko hivyo, tulikuwa tunamaliza shule alafu tunapelekwa driving high school. Bado hujaweza kupata hata kazi. Unapelekwa driving na nani? Na mokoro.
Nzi gani?
Hizo maenzi zetu tu. Hata saizi hata ukimaliza shule mapema na kuna wazazi wana maid.
Driving computer.
Hata driving computer wanakupeleka.
Kweli?
So kumaanisha nani alikufunza kuendesha gari hapo?
Morocco.
Ni mokoro, si udemu wako. Udemu wako amekuja kwa maisha yako, we labda ukamfunza kuendesha gari, akaenda kufanya nini? Akaenda driving school, akapata license, si ndio? Akae pale kwa dere, mokoro akae ile side ingine, mimi nikae backman. Kwa nataka kukaa mbele wote.
Mbele ukae nyuma.
So aendeshe gari, so anataka kukaa mbele.
Ai, bibi akae nyuma, hata akae kwa buti ikiwezekana, mimi siwezi kubali.
Tofauti kwa wapi mtu akikaa mbele, mtu akikaa nyuma?
Unajua mimi nasema aje, kama anataka kukaa mbele sana, naweza tumia hiyo njia ya kuacha. Ama kama ndio umekafunga vizuri, kuna ndae mbili. Sawa. Acha basi wabebane hapa, mimi nitajibeba kando.
Mimi najibeba kwa hili.
But hata
Hakuna mambo ya gari mbili, gari ni moja, akae nyuma. Si tunakaga naye kila siku mbele.
Wewe unataka aje wewe?
Mama anakaa kando yangu, kae huko nyuma.
wacha hata
Yeye ataniacha, mama hataniacha.
Na hasira ya nini?
hii scenario
Ongea.
Hiyo kitu imeniudhi bwana.
Ongea, acha hasira, hasira ya nini?
hata usichukulie tu kwa gari peke yake. Yaani in general.
In real life situation general. Makoro mbele bro yangu.
Na ukisema general,
Mother first.
Morocco.
vitu ni mingi sana.
Ni mingi sana.
Kuna place wife atakuja mbele, kuna place mkoro atakuja mbele.
Kuna mahali
Ai,
Kuna vitu mingi mkoro wako hawezi kuwahi.
ni sawa, lakini
Toka hapo. Toka hapo.
nipe example moja yenye uteka wife mbele.
ameza brufe.
Nipe example moja yenye uteka wife mbele.
Example moja inaweza kuwa wife yangu mbele.
Wewe unajua.
Yeah, wache mama.
Kwani kupigwa msolomo utapiga mamako msolomo?
Achana na hizo.
Ah, hizo ni the first thing.
Hizo swali kitu moja.
No.
Hiyo ni obvious.
Wewe umesikia kitu moja.
Hiyo ni obvious.
Thank you.
Ungesema toa kitu fulani.
Hiyo ni obvious, sio lazima nikwambie.
Sisi usituachie tu uwanja hivi ati tuongee.
So, unajua wewe umetupatia open question.
Tutabanja.
Hiyo ni open question.
Tutabanja sisi.
Bro.
Toa hiyo basi, nipe ingine.
Sasa mimi kwa mfano, wataka kubuy gift.
Yeah.
Wataka kubuy gift. Utabaia mkoro wako gift ama utabaia wife yako gift?
Sasa inategemea kesho.
Mbona yako inategemea na umetupatia open question? Mbona inategemea? Kumaanisha pia ndio pia mimi niseme hizo vitu zinategemea. Sasa unaona wewe tena nafika hapo tena inategemea. Lakini kwetu haitegemei.
Sasa gani inategemea,
Kwetu haitegemei.
Kwetu ni twende hivi. Breji. Unataka tukazie hivyo unafikiria. Maana kwambia mimi kwangu si wife anajua kuendesha gari. Akae hapo mbele, mokoro, si ulikuwa unataka kukaa mbele?
Mkora kae kando yake.
Kaa na yeye.
Hata mimi hiyo siku nipumzike kuendesha.
Hakuna kitu tamu kama kukaa back left. Tamu kama kukaa back left.
Hata dosi.
Niko tu hivi tu. Na kwanza na sasa hata na chat na hao na kwanza napiga picha na natumia ule wife number 2 ule dem mwingine naambia check mamwere wawili.
lakini hiyo situation mimi naona kama wife wako atakubeba ndogo, kwa sababu ume choose kujisacrifice wewe ndio uwafurahishe wote wawili
Mimi sijawafurahisha kitu ya kwanza.
unge make decision.
Mimi nimesolve.
Cheki red pill. Hiyo si kuwafurahisha.
Mimi nimesolve issue.
Hiyo ni kusolve problem.
Kuna kusolve na kufurahisha mtu. Kufurahisha ningetoa huyu niache huyu. Lakini hii nimesolve, nimesuluhisha.
Wakae mbele wote.
Si wote walikuwa wanataka kukaa mbele. Front seat.
Si wote wamekaa mbele. Lengo yao yote ilikuwa kukaa mbele.
Wote wakae front seat.
Ama nichangishie
Mbona usipeleke bibi nyuma?
tubai
Awepeleka tu wako.
Hiyo sasa, hiyo kwanza hata utaleta vita mingi.
Sasa hapo ndo utafurahisha fulani.
Na wewe mwenyewe kama mwanaume,
Hapana.
Hapo ndo umefurahisha fulani, umekasirisha fulani.
kama mwanaume unafaa kufurahisha mtu ama kusolve problem.
Acheni niwaambie mbona nakataa. Bibi yako anafaa ajue mamako anakuja first, kwa sababu ndio upatane na bibi yako ni mamako amekuraise.
Na sikatai.
Anafaa ajue hiyo ni kitu, usipo make it clear, sikia, usipo make it clear kwa bibi yako ati mamako ndio anakuja wa kwanza, ataishi kukudharau.
Na si anajua.
Mamako, bibi yako lazima kwanza aheshimu mama yako anakuja first, kuwe na hiyo respect kwanza.
Sasa unacheka hapo kwa madharau. Wacheki the moment umetumia the word madharau hapo ni kufurahisha mtu.
But hiyo ni ukweli.
Unafurahisha fulani.
So wewe ni kufurahishana, unataka kufurahishana.
Si kufurahishana, unafaa mama inafika wapi?
Wanaume unafaa kujua kusolve issue, lakini si ati kusolve kitu na kurely na pande fulani.
Si kurely.
Na red pill ujue pia
Si story na kurely.
Yako na rely na pande fulani.
huwezi weka kuna si situation zote,
Juu kuna mwenye atatoka hapo ame nice na kuna mwenye atatoka hapo amebonda.
Amebonda.
Ni sawa, lakini inafika dakika moja tu.
lakini pia red pill. Maliza.
Inafika wapi bibi yako anaanza kubishana na mama yako? Ndio ifike hapo ni kwa sababu kitu ya kwanza ameona you don't respect your mother enough.
Au wote sitakwambia wote ni mamwere.
Ifai hata inafika kwa hiyo situation ati wife wako anaanza kuargue na mamako ati sijui nani anakaa. Anafaa ajue huyu mkoro ndo ameraise huyu msee ndio afike hapa mali yako.
Sasa hapo sasa ndio inategemeaga na kitu basi umeoa.
Ama unajua mimi
Sasa tuko kwa hiyo, imefika kwa hiyo situation, utadili aje nayo?
Sasa ndo nakwambiaje sasa, ndo bado kwa hiyo hiyo situation ndo inategemeaga kenye wewe mwenyewe ulileta kwa life yako.
Utadili aje nayo?
Na ndo mimi pia nasema,
Ni sawa.
Juu kama imefikia hapo.
ndio maana nasema wote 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 ni mamwere kwa nini? Juu either mmoja wao, either mkoro wako ako exposed kwa magari. Ajui ati nikikaa nyuma bado ndafika. Nikikaa mbele bado ndafika. Huyo bro ni alafu pia umeoa nini? Wewe pia umeoa mwere. Yaani umezaliwa na mwere alafu unaenda kuoa mwere. Sasa uko na mamwere tu hapo hivyo.
Hapana, unajua
Dunia acha kwambie, ukizaa mtoto kijana ameshafika miaka kadhaa. Fika mimi acha kwambie personal kwa baseka wangu. Mimi kwa nafika time niko bado mdogo huko hivyo. Mimi najipata nimekaa mbele. Mkoro anakaa nyuma bila jasho. Hata si tulikuwa tuna struggle. Mkoro kwa na shida kukaa nyuma. Unaget?
Ndio alikuwa anaelewa.
Anaelewa na pia ako exposed.
si story inakuwa exposed.
Ni story na kuwa exposed.
Ni nzuri kuwa exposed.
Ni ile ai
Story na kuwa exposed.
Ile nini?
kwenda. Ni ile unajua, cheki, huyu ni mama yako.
Ni exposure mtu wangu, ni exposure.
Anaona maybe hata mjapatana pia.
Hatujakataa ni mokoro.
Si wacha niseme kwanza.
Sema.
Maybe hata mjapatana for a long time. Son wake amekuja kumtembelea na wife. Anataka kukaa karibu na son wake, hata afeel ako karibu na son wake.
Si akambasi tukae nyuma basi. Akuja tukae nyuma tubebwe.
Eh, sula taka mbele.
Si anadai tukaa karibu na mimi.
Na kama wife hajui kudrive.
Kuja basi. Ay, oh.
Ajui ku drive aje.
Kama juu kudrive basi sasa akae nyuma.
Tena
Wewe unaoa kina nani wewe?
Ah ah. Ona red pill, kama juu kudrive solution akae nyuma. Kama hawezi drive akae nyuma.
Ah, kwani anaoa kina nani? Wenye ubuzi kuendesha gari.
Na unaoa kina nani? Unaoa mtoto juu kuendesha gari buda. So
Alafu
Eh, ukiwa mgonjwa
ukiwa mgonjwa nani atakuendesha?
ndio maana cheki. Maana nimekushow hizo vitu ni double double, unamuexpose wife wako tunampata hivi, unampeleka daro.
eh, ni sawa.
Eh.
Basi mmeshinda.
Lakini kuna kitu moja mimi nitauliza. Kwenye tukiwa tu hapo kwa wanawake, umefanya vizuri ukakuja hapo. Leo na mimi leo tuna flow leo inanibamba. Mimi naulizaje, what do you understand by respect a woman? By the word respect a woman, ama heshimu mwanamke.
Heshimu mwanamke. Just the same thing. Venye vitu unafanyia mtu kama mkoro wako, unafanyia wanawake wengine.
Wewe unaelewaje direct?
Na pia remember, nani Matopa, huwezi niambia respect wanaume wanawake kama wanawake wenyewe hawana respect kwa wanaume. So huwezi niuliza swali kama hiyo.
Mimi nimeiuliza tu.
Huyo ni mkali leo.
Kuna hasira. Kuna hasira. Nimeiuliza tu juu ya.
Lakini ni
Respect.
Acha nikwambie reason yangu ya kuuliza hii swali ni hii video fulani imetrend jana, kutoka jana.
ukweli, kweli.
Ya udem fulani.
Ah, eh.
Swali yangu imetokana na hapo. Juu udem fulani mwenye walikuwa klabu na jamaa ametoka Bayolo.
Gani?
Dogo hivi amemuinua wangu.
Lakini hiyo video umeona video yote full?
Nimeiona yote sasa unajua
Umeona yote, umeianalyze vizuri.
Wewe umeona part 1 tu. Wewe umeona hiyo part ya hiyo place ya kushikwa.
sasa ndio hiyo. Nimeona yote hadi akimguzisha msolombo yote ndio, lakini
Hadi udema akimwambia ati lazima uamushe hii kitu usipoamusha.
ndio hiyo yote nimeiona.
Wa
Eh.
Unajua mbona
walai.
Eh.
naileta hivi kuacha? Juu watu wengi walikataa hii part kidogo. Unaona? Na ndio wameitumiaje na the word nini? Mwanamke hapa aheshimiwe. Jamaa anafaa kufungwa miaka 10.
Sasa remember, cheki.
Unaona? Video yote mimi nimeiona.
Matopa. Unaona watu wameenda wakachukua hiyo part, hawakuangalia hizi part zingine ilianza aje.
Lakini ndio maana nikauliza aje, unaelewa aje? Sawa? The word respect a woman. Yaani wewe unaielewa aje? Tunaona watu wamekuja wamefanya judgment ikakuwa ina rely pande moja.
Pande moja exactly.
Respect inafaa ikuwe reciprocated. Kama mdema kuheshimu na mheshimu mbona?
Leo mnatoa vizungu vingine mingi mingi.
Eh, si ndio lazima
Respect ni mutual bana.
Ni mutual, ni two way
eh.
Unaona venye
traffic.
Umesema anakuona rinazipoketu kuchapa na mutual.
ile cheki. Unaona venye nilikwambia ya kwanza.
Uka katikati huku zinatoka.
Venye nilikwambia ya kwanza.
Yeah?
Respect yenye ndapea mwanamke ni the same respect amenipea. Juu ukikuja umeni approach vizuri na kuheshimu. Lakini umenikujia, umenionyesha wewe ni mlango ya kutoka huko watu wanapitaga express. Buda ndapita hivyo.
Anasema ni expressway.
Ndapita expressway pia mimi.
Kweli.
So respect inaanza na wewe mwenyewe ndio ukuje.
Na ukijiheshimu utaheshimiwa.
Exactly.
Hiyo lakini ifai kufika mahali mdema ati anaunulia mwanaume ngumi.
Kweli.
Haifai kufika hapo. Juu mdema anafaa kuwa feminine. Hiyo ni masculine energy.
Ah, buda si wewe ni mwanamke umenulia ngumi na kupiga kama mwanaume.
Yeah, si wanasemaga what a woman can do be
Tafuta Meru, tafuta Meru.
What a man can do, a woman can do better.
sijui nini.
Hiyo
Kama ni kugonga kidevu na bora gonga saizi ya coach kama toshana na nini.
ni GBV, hiyo ni gender based violence.
Eh?
Sasa hao ndo wanafanyaga hiyo kitu inakuwa gender based violence. Kama wanataki gender based violence, wajitreat kama wanawake.
Acha nikuulize aje, eh? Nikuulize aje, ni GBV. Lakini ukipata yuta amepigwa pale, hiyo ni
Inakuwaga ni masculinity.
Amepigwa na dem. Si bado ni GBV.
Ah ah.
Wewe cheki venye Wetangula alipigwa na bibi yake. Wetangula alipigwa na bibi yake
Ulisikia mtu aliongea?
watu walicheka.
wakamcheka.
Si hiyo ni gender based.
Watu walicheka.
Hiyo ndo perception watu wako nayo.
Wakasema ati anafaa kuman up kama mwanaume. Ati man up kama mwanaume.
Lakini ifai kuwa hivyo.
Lakini wewe piga mwanamke.
Ijua unajua watu wako na ile
Hata kuna mtu anatoka huko hivyo ametoka mjengo amekosana na foreman, hata kupiga na hiyo kijiko.
unajua watu wako na ile perception mdem ako weak. Unaona? Ndio maana
Ah, siku hizi wenye hadi wamestunya kama ndume.
wagani hao
Lakini pia
Wewe hujacheki wale wa rugby wa Kenya wale.
nao
buda. Mtu akawa morio msee.
Wakaa bazeng. Ah, usicheze.
mdem anaweza kuwa amesona lakini mdem ni mdem.
Ah.
Lakini pia wajirepresent kama madem, kama wanataka GBV imalize iishe, wajirepresent kama wanawake.
Wewe unataka kubishana na ndume.
Wewe kwanza kuna episode nyingine tuliongeanga kitu fulani hapa. Ulikuwa unaongea hapa hivi, ulikuwa unasema ati nye nye nye. Kwanza usiku ulikuwa umeroroa hapa hivi ni kama mtu amekunyonga. Huyu jamaa unakumbuka siku moja akituambia hapa ati watu washike mti tu venye wanataka.
Eh, bana nakumbuka.
Sasa hizo watu wangapi wameshika mti?
Na umesikia venye wamekemewa mostly wanaume.
Hata hapa gani kuna mmoja niliona ameshika mtu.
Ule ule hapo tu sawa, ule achana naye tu, ule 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 pia. Unadhani ni content? Unadhani ni content, kumbe nilemewa shindwa. Eh? Mimi na kitu moja naye nimebambika. Si ati ni tribalism ama nini. Hata kama Kenya watu wako njaa. Vizuri zasikia watu wa kwetu kama wameshika mti.
Hapo tuwabiga up. Hapo tuwabiga up.
Hapo ndo kwetu wana hapo mtu wa big up na wamosha pana. Hadi mnyanye mko 70 anashika mti. Si mnyanye fulani juzi ameshika mti.
Hiyo ni hiyo
Mzae tena mwingine tena ameshika mti juzi, ati sijui anashika mti. Yaani hakuna reason. Na wewe ndio kwa sema tu ashike tu.
Sienda aliwa motivate.
Na wewe ndio una motivate. By the way, kwa uliona set yako akasema, yaani hata unashika mti na unataka kupigania nini?
They want to do it because it is being done.
It is being done. Hadi wajua sasa wamesema aje? Kabla uende kushika mti, lazima uende kupata barua ya daktari.
Watu wanadunda dunda ovyo ovyo.
Watu wanadunda ovyo ovyo bana pale kwa mti bana, wanasema nini?
Ama unasema ni njia fulani ya kutafuta sympathy.
Sasa mimi sasa sijui, lakini wenye wanatafuta sympathy uzuri sio watu waovu. Mimi nimewabika.
Sema we got problems but that is not one of them.
Ai.
Tuko na mashida lakini kushika mti is not one of them.
Hiyo si moja yao.
Got 99 problems. Lakini sawa cheki bana wasee. Man, tunawaambia kila siku support yenu bana. Inamata. Na msimind bana venye ika baridi inatupeleka hapa hivi bana. Saizi baridi inatupiga hadi watu watingizi mguu kaa kitambo.
Polite.
Watu wapigi kinanda.
mguu zimefreeze.
Mguu zimeganda bana. Anyway man, bana shukrani bana kwa support yenu na kwa keep it locked na sisi bana. Hapo nyuma ya Menje hapo hivyo leo tumekuwa na maana Jijo bana. Enda hapo nyuma ya Menje hapo hivyo bana na sisi leo.
Jima.
Maana tunashukuru bana vile nasema tena. Kama kawaida bana tunasema podcast ni gani wana?
Gumzo
Gumzo
Gumzo Uarabuni.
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 Lakini bana watu wetu mimi kitu nitawaambia, keep the trees and let them live.
Jamaa.
Eh.